Bado hali ni tete nchini Ukraine. Hii ni baada ya Urusi kufanya mashambulizi Ukraine. Na leo tumeamka pia na mwendelezo wa taarifa ambazo zinaendelea kujiri Ukraine. Rais wa Ukraine amesema ya kwamba kwa mujibu wa takwimu za awali wanajeshi wa Ukraine wasiopungua 137 wameuawa tangu uvamizi wa Urusi uanze ndani ya nchi hiyo, huku wanajeshi wengine 316 wakijeruhiwa. Lakini taarifa nyingine kuhusiana na yanayojiri Ukraine ni kwamba rais wa Ukraine pia ametangaza amri ya wanaume wa nchi hiyo walio na umri kati ya miaka 18 hadi miaka 60 kutokimbia nchi na badala yake wabaki nchini humo. Kwenye tamko ambalo limetiwa saini na rais huyo siku ya Alhamisi, amenukuliwa akisema kwamba ili kuhakikisha ulinzi wa serikali, kudumisha utayari wa mapigano na uhamasishaji wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine na vikosi vingine vya kijeshi, uhamasishaji mkubwa unatakiwa kufanyika pamoja na katika mji mkuu Kiev na miji yote mikubwa ya Ukraine. Takriban raia 57 wamefariki dunia hadi kufikia hivi sasa na raia wengine 166 wamejeruhiwa tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi ndani ya nchi ya Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa afya wa Ukraine, Viktor Lyashchenko. Sasa hapa nakupa nafasi ya kushuhudia moja kati ya video ambayo imegusa hisia za watu wengi sana. Ni video ya raia wa Ukraine ambaye ni baba wa mtoto ambaye anaonekana hapa akiwa anaagana naye wakati akimsafirisha mtoto wake kwenda kwenye maeneo salama na yenye hali ya utulivu, na yeye anaamua kubaki katika nchi yake Ukraine ili kuipambania nchi yake. Na nakukumbusha tena kwa mara nyingine kwamba baba huyu anabaki kama ambavyo mababa wengine wamebaki kufuatia serikali ya Ukraine kutangaza kwamba ni marufuku kwa wanaume wenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 60 kuondoka nchini humo, na badala yake wanatakiwa kubaki ili waweze kupigana kuitetea nchi yao. Na nikukumbushe pia ya kwamba jana pia miongoni mwa kauli ambazo zilikuwa zimetolewa na serikali ya Ukraine ni pamoja na kuruhusu raia ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kujitetea kupewa silaha. Rais wa Ukraine jana alisema atampatia silaha mtu yeyote yule ambaye atakuwa tayari ili kuweza kujilinda dhidi ya vitisho vya mashambulizi yaliyofanywa na Urusi nchini humo, na pia akataka yoyote mwenye ujuzi wa kijeshi ajitokeze ili kuweza kusaidia mapambano. Picha kadhaa ziliwahi kuonekana kama unakumbuka mitandaoni zikionyesha raia wa Ukraine wakipewa mafunzo ya msingi ya kijeshi katika wiki za hivi karibuni wakati hali ya taharuki ilipopanda katika mzozo wake na Urusi. Raia mbalimbali, wazee kwa vijana, walikuwa wanakusanywa kwenye maeneo mbalimbali na kupewa mafunzo ya kijeshi, mafunzo ya kutumia silaha ili pale ambapo kutatokea majanga waweze kujilinda, na ndio kitu ambacho kimetokea pia. Mzozo umetokea kweli na uvamizi umefanyika.
Носи, поняла? Не снимай, носи. Закончится война, я Дарюш. Носи, поняла? Не снимай, носи. Закончится война, я Дарюш.